Asante sana Bwana Spika.
Yes, 3 minutes.
Spika, majina ni Walter Spika kutoka Kisii. Spika, leo mambo yenye nitaongea Bwana Spika si ya msimamo wangu Bwana Spika, ni maoni tu, sababu hapa tumekuja kutoa maoni penye nchi yetu inaenda Bwana Spika. Spika, kuna mada nimesikia hapa watu wanauliza Kenya kama tunaenda mahali mzuri. Bwana Spika, mimi kama msemaji wa Kisii Nairobi, wacha ni confirm kuwa mahali Kenya inaelekea, it is a right way Bwana Spika. For the first time, William Ruto, president wa Kenya, congratulations. Na nimesema hivi, maneno yenye nimesema si ya msimamo wangu Bwana Spika, lakini nimesema hivi, William Samoei Ruto, congratulations. I wish ungekuwa 20 years ago, sababu kweli tunakupinga, lakini sometimes tunakupinga tu. Spika, mimi Bwana Spika nasema hivi kwa sababu mimi ni mmoja ambao wanatembea Nairobi. Bwana Spika, hizi mambo inaitwa housing. Hii kitu it is real na it is everywhere. Na mimi nafurahia. Wewe piga makofi hapa lakini nakufikia. Bwana Spika, William Ruto amejenga nyumba. Lakini hii nyumba kuna watu wawili wanachukua hii nyumba. Mtu mmoja ni mtu mwenye ako na akili na mtu mwenye ako na pesa. Na mnajua watu wenye ako na akili na pesa ni Mkikuyu na Mkisii. Bwana Spika. Spika, order. Spika, hizi nyumba Ruto anajenga Nairobi. Spika, ni protect Speaker.
Oya, order, order members.
Oi, order.
Waste time mingi. Oria.
Unajua nitaongea mpaka kesho. Spika, sisi ndio tuko na pesa na tunachukua hizi nyumba Bwana Spika. Tukishachukua hizi nyumba tunarentisha hao wenye wanapiga kelele hapa Bwana Spika.
1 minute, 1 minute.
Spika, mimi naambia William Samoei Ruto, congratulations again. Umeinua Mkisii, umeinua Mkikuyu. We are landlords in Nairobi. Hao wanapiga kelele hapa, sisi ndio tunakodisha hizi nyumba. Saa hii mimi naenda kukusanya, mimi nimepewa nyumba jana and I will confirm to you. Naenda kurentisha Mjaluo hiyo nyumba anilipe. Akikosa kulipa mimi naweka Mluya anilipe. Speaker, na tunasoma hivyo maisha inaendelea. So mimi nawaambia William Samoei Ruto, watu wanakupigia kelele kama sisi, lakini tumeanza kuona.
Sawa, wind up, malizia Oria.
Mimi naambia Dr. Matiang'i, Dr. Matiang'i, where are you? Tupe direction. Sababu hata mimi maani na kuona wewe unaregarega.
Sawa, malizia out of time.
Dr. Matiang'i, kama uko kwa Ruto tuambie peupe uko kwa Ruto, tukufuate. Mbona unajificha? Matiang'i, wewe tuambie kama uko kwa Ruto, tukaa hapo tufuate, tutengeneze serikali. Sababu sisi hatutaki kutangatanga, tuko na msimamo. So mimi naambia Dr. Matiang'i, kama uko kwa Ruto, kuja peupe tuambie una support Ruto tukufuate.
Take wind up.
Hatutaki kufuata hewa. So mimi namalizia nikisema hivi, Nairobi hii ni jamii mbili, Mkisii na Mkikuyu. Wengine tutawapanga. Thank you very much.
Take Oria.
Kwani ukabila wewe kuja.
Exactly 3 minutes.